Yes, hawa mapasta, hawa waimamu, hao ndio walikuwa first front kusupport Ruto. Hao ndio walikuwa first front kupigia Ruto debe kwa makanisa, kwa matanga, kwa marali. Tena kwanza sijui ni Masai, sijui ni Mkale, huyu kayu pastor, huyu kabu pastor hapa, hii imevaa nini ya pink huyu wa Anglican huyu. Alikuwa number one kumtetea Ruto, alikuwa number one kumkampania Ruto. Sasa hii wanakuja tuambia nchi ni kubwa kuliko sisi binafsi. Hakuna, lazima tupate justice. Hii mambo ya tumeimbiwa sana, nchi ni kubwa kuliko wewe binafsi. Tumeimbiwa sana na hao waumini, tumeimbiwa sana na hao watu wa biashara, umetuimbia sana na hao watu ambao ni waoga, wanatuambia nchi ni muhimu kuliko nyinyi individual, nchi ni kubwa kuliko individual. Umetuimbia sana hii, so wacha leo ni wajibu. Unatuimbia hii wimbo sana, unatupigia hii choral sana, unatupigia hii debe sana, unatupigia hii ngoma sana. Yaani nchi ni kubwa kuliko nyinyi binafsi, nchi ni kubwa kuliko individual. The country is bigger than individual. Tuangalie country kwanza, hatujiangalie sisi wenyewe. Lazima sasa leo ni wajibu. Kama hakuna haki, hakuna imani. Kama hakuna ukweli, hakuna imani. Hizi vitu ndio itaweka watu free, na hizi vitu ndio itaweka watu naaminiana. Kama hakuna haki, hautaaminiana. Kama hakuna ukweli, hautaaminiana. Lazima ukweli na haki mbatane ndio uamini mtu, ndio usikize mtu, ndio mama tuletee mambo ya nchi ni kubwa kuliko sisi. Wacha sana wafundisha au waamini. Wanabebanga kasini fala sana, wanatubebanga kama sisi ni wajinga. Wakati wa campaign hao ndio wanapigiwa harambee kwa makanisa yao. Wakati wa campaign wanawaletea pesa na gunia. Wakati wa campaign wanaletewa pesa na wheelbarrow. Wakati wa campaign wanaletewa pesa na pickup. Wakati wa campaign wanaletewa pesa na ndege. Wakati wa campaign wanaletewa pesa na basi. Wanakula. Alafu wanasema ni sadaka kwa Mungu. Sadaka kwa Mungu aje? Na wananunua nao magari, wanajenga nao mashule, wanajenga nao maplot. Hiyo ndo kazi wanafanya. Before ukutane na Jesus, nyinyi kutane na Jesus kwanza. Sisi hatuna haja na Jesus. Wacha tuambie ukweli. Kama hakuna haki, hakuna kitu tunaangalia. Haki ambayo ni justice. Unanipata? Kama hakuna ukweli, truth, hakuna kitu tunaongea. Kama hakuna kama hizi vitu vile, kama hakuna, ujue kuaminiana hakuna, trust inaisha. Na sasa hii trust imeisha kwa Kenya kwa upande wa kupiga kura. Trust imeisha. Kwa sababu gani? Justice haijatokea. Huyu anasema ameshinda, huyu amesema ameiva. Yeah, umeshinda. Umeshinda kwa platform gani? Platform ya kupiga kura. Kuna kitu naita server. Wafungue hiyo server tuangalie. Hiyo ndio justice number one. So ulishinda, sawa. Platform ilionyesha umeshinda, sawa. Fungeni server tuone. Hiyo server ifungani. Hawa pastor, hawa bishop hawaongei. Hawa wanaongea nchi ni kubwa kuliko wewe binafsi. Mbafu. Hata sisi pia ni kubwa kuliko nchi. Kama hii mambo imeanza tangu paka sasa hii, watu na complain. Watu na complain. Watu na complain. Unajua nafikanga mahali complain itoshi. So watu wanachukua action kwa mkono. Before tuchukue action, kwa sababu imeshafika pale watu watachukua action. Wewe tuambieni ukweli, justice. Fungeni server tujue ukweli iko wapi. Haya, after that hiyo justice imetoka, haki, ukweli. Watu tusemane ukweli. Tuache hii propaganda. Tuache hii propaganda kupeana pesa mbili kwa kanisa. Tuache hii propaganda kuletewa mabati ya kujenga kanisa. Tuache hii propaganda kuletewa pesa ya kujenga plot. Tuache propaganda kuletewa magari. Ukweli. After hizi kutokea tunamienana. Lakini sasa unataka kutuambia justice hakuna, truth hakuna, trust hakuna, na unataka to move on na maisha, tujenge nchi. Unajenga nchi aje? Kama watu wanatuambia ya kwanza, watu walituambia aje? Tunakula nyama unameza mate.
Ya pili tunawambia aje, hii ni kampuni, kama una share hautapata share. Na wewe unatuambia tuache kuangalia sisi binafsi. Wewe enda nyinyi mapasta, mashek, nyinyi ulisema Ruto ni mtu wa Mungu. Enda waambie hiyo Mungu yake anaomba wachunge mdomo yao, hiyo Mungu yao naomba watuonyeshe ukweli. Wanasema truth will make you free. Tell us the truth. Ulishinda aje? Au tulishindwa aje? Hii mambo hatukwambia nchi ni kubwa kuliko sisi binafsi, hiyo ni ukumbafu. Hii wimbo tumeimbiwa sana. Nchi ni kubwa kuliko sisi. Oh, nchi ni kubwa kuliko sisi. Watu wafanyange tu kosa juu nchi ni kubwa kuliko sisi, watu wasijue ukweli. Juu watu waendelea kudhulumu wengine, tuambie nchi ni kubwa kuliko sisi binafsi, watu waendelea hivyo. We nyinyi umejua vile watu nagawa kipawa hapa. Kuna kabila wako hawako hata kwa jeshi. Kuna kabila wako wengi lakini wako kwa cabinet. Kuna kabila wako wengi lakini hawana hata kwa PS. Wajapewa cheo yote na wanalipa tax. Na kuna kabila wako wadogo 2 million wako na PS kama nane. Wako na PS kama nane, wako na saidizi wa PS kama sijui 10 na ngapi. Alafu nyinyi unatuambie nchi ni kubwa kuliko sisi binafsi. Kumbafu nyinyi. Like the video, share the video.